Nje ya uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma. Huu ndio muonekano wa mandhari ya nje masaa machache kabla ya kuanza kwa mchezo wa ligi ya kandanda Tanzania Bara, ambapo leo wananchi Yanga Afrika ni wageni katika makao makuu ya nchi hapa Dodoma wanapokwenda kuumana dhidi ya Tabora United, nyuki wa pale mkoani Tabora. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia maeneo ya nje, mandhari ya nje inavyoonekana hapa mkoani Dodoma. Kubwa zaidi ni kuona namna gani ambavyo mchezo huo unataraji kuanza majira ya saa 1 za jioni ama saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, unatengeneza nini katika mazingira haya ya mkoa wa Dodoma. Nje na mchezo wa mpira wa miguu, nje na dakika 90 za uwanjani, unawanufaisha wananchi wa mkoa wa Dodoma na maeneo ya jirani na hata wale ambao wameamua kusafiri kwa ajili ya kutafuta kipato kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Unawashuhudia hapa wanauza mavuvuzela, wanaouza jezi na vitu vingine vyote. Hii ndio ile tunaita fursa zinazopatikana kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Nje na dakika 90 za uwanjani unashuhudia mambo mengine ambayo yanaonekana ikiwa ni sambamba na biashara kama hivi ambavyo unazishuhudia, lakini shughuli nyingine za kijamii zikiwa zinaendelea sambamba na usafirishaji ukiwa unaendelea kama ambavyo unashuhudia hivi muonekano ulivyo wa uwanja wa Jamhuri upande wake wa magharibi ukiwa unaushuhudia katika mazingira ya namna hiyo, barabara na shughuli nyingine zikiwa zinaendelea kufanyika hapa. Wale ndugu zangu wa bodaboda, ndugu zangu wa bajaji, ndugu zangu wa taxi na shughuli nyingine za kijamii zikiwa zinaendelea, lakini zote hizi zimeletwa na mchezo wa mpira wa miguu, zimeletwa na dakika 90 za ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League. Hizi ni fursa za mchezo wa mpira wa miguu pembezoni mwa uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Ndani kama ambavyo unashuhudia kwa mbali, unashuhudia taa ambazo zitakwenda kuamuru ile gozi la ng'ombe likiwa katika umbo la mviringo kuonekana kwa uzuri zaidi katika nyakati za usiku. Hizi ndizo ambazo zinaonyesha uimara wa kile ambacho kitakwenda kuonekana. Lakini unashuhudia jukwaa, paa la jukwaa la VIP pia likiwa linaonekana hivyo upande wa magharibi mwa uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma, na shughuli nyingine za kijamii zikiwa zinaendelea hivyo, lakini tunasubiri mchezo wa ligi kuu ambao unataraji kuanza majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki hapa Jamhuri mkoani Dodoma. Upande wa mashariki mwa uwanja huu wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma, kama ambavyo unashuhudia taa ambazo zitakwenda kuamuru gozi la ng'ombe na wananchi Yanga Afrika waonekana wakiwa sambamba na wachezaji wa Tabora United zikiwa zinaonekana hivyo. Wakati unavyozungumza naye majira ya mchana kama saa 9 hivi za alasiri, ndani ya uwanja tayari kuna watu ambao wameamua wao jua liwe kile ambacho kitawafanya waendelee kusubiri dakika hizo 90 za mtanange huo. Hawajalishi watamulikwa na jua ama watapigwa na mvua kiasi gani, wako ndani humo wakisubiri show ya mwalimu Miguel Angel Gamondi sambamba na mwenzake ama sambamba na mpinzani wake Goran Kopnovic, wakiwa hapa wanashuhudia dakika ama wanazisubiri dakika hizo 90 za mchezo huo. Jamani, shwari huko kama kawaida, mambo mazuri kabisa, fresh kabisa. Ngapi leo? Leo ngapi? Tano. Tano, tano nyingi lakini tano. Nakubali wanangu, poa poa. Upande wa kusini mwa uwanja huu wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma, upande wa nje ndivyo ambavyo kunaonekana hivyo. Nimekuambia awali kwamba shughuli za mchezo wa mpira miguu zimesababisha uwepo wa shughuli mbalimbali za kijamii ambazo zinaendelea hapa, na moja ya shughuli kubwa ambayo iliyopo hapa ni shughuli ya kibiashara. Shughuli ya kibiashara inayohusisha biashara ya jezi na vifaa ama matumizi ya vitendea kazi vya mchezo wa mpira wa miguu hususan kwa mashabiki. Yaani hapa biashara wanafanyiwa zaidi mashabiki ambao wanaletewa bendera, vuvuzela, jezi na shughuli nyingine. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mandhari ya nje ya uwanja wa Jamhuri majira haya ya mchana hapa mkoani Dodoma, shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea, na wakati huo huo wataalamu wa kukatisha tiketi na mambo mengine wakiwa wanaendelea, wale ambao bado hawajapata tiketi wakiwa wanasubiri waweze kupata tiketi zitakazoamuru ama kuwaonyesha namna gani ambavyo wanaweza kufanya mambo mazuri. Lakini yote kwa yote ni kuona dakika 90 za mchezo zinasubiriwa katika mazingira namna gani. Mchezo unataraji kuanza majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo hapo ndipo utakwenda kushuhudia baada ya hizo dakika 90 nani atakuwa na matokeo mazuri kati ya Yanga Afrika ama Tabora United. Inasubiriwa kuona nani mwenye kile ambacho kinaweza kutokea na nani ambaye anaweza kuamuru mazingira mazuri ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Nani atamaliza sherehe za mwaka mpya Ama za Christmas na mwaka mpya zinakuwa upande wake. Je, ni Goran Kopnovic kwa upande wa Tabora United ama Nyuki wa Tabora, ama itakuwa kwa Miguel Angel Gamondi, mwalimu wa wananchi, kama ambavyo unashuhudia hivyo nje ya uwanja huu wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma. Mandhari zikiwa zinaonekana hivyo, unashuhudia taa kwa ndani zikiwa zimetulia zinasubiri majira hayo ya usiku ziweze kwenda kuwaonyesha wakazi wa Dodoma, lakini hata wale walioko nje ya mkoa wa Dodoma, ulimwenguni kote wanaosubiria mbungi hii ya ligi ya kandanda ya Tanzania Bara, basi kuhakikisha wanashuhudia vizuri zaidi muonekano huu wa mchezo wenyewe. Lakini nje ya uwanja unashuhudia namna ambavyo mandhari nzima ikiwa inaonekana jinsi ambavyo unashuhudia hivyo.
Lakini sasa hiyo sasa wewe unakaangalia tu ango.
Baba tuchukue baba na sisi tuuze sura mjini hapa.